Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu
Honorable Prime Minister
Majaliwa Kassim Majaliwa,
Majaliwa Kassim Majaliwa,
Mheshimiwa Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Honorable Speaker of the National Assembly,
Dr. Tulia Ackson,
Dr. Tulia Ackson,
maaskofu wote mliopo hapa kutoka CPCT na TAG,
all the bishops present from CPCT and TAG,
viongozi wote wa serikali mliopo hapa,
all leaders of the government present here,
Dr. Sam Johnson na wadau wetu wote wa maendeleo kutoka duniani kote,
Dr. Sam Johnson and all our development partners from around the world,
na wasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu.
I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Honorable Prime Minister,
hotuba na mambo mengi tutafanya kule ukumbini.
our speech and many other things will be given at the hall.
Kazi yetu kubwa hapa ni kuweka nyumba hii wakfu kwa Bwana,
Our greatest task here is to dedicate this building to the Lord.
na kisha wewe mgeni wetu rasmi kuizindua.
And then you, as our guest of honor, to officially open it.
Nimefurahi sana kwamba ndugu yetu na rafiki yetu Kassim Majaliwa umekuja kuwa pamoja na sisi.
I am very happy that our brother, our friend, Kassim Majaliwa has come to be with us.
Ulitupenda bure Arusha
In Arusha, you loved us without us paying anything.
na umetupenda bure leo.
And today you have done the same.
Tunapokea upendo wako.
We receive your love.
Wakati huu tutaimba wimbo
And so at this moment, we're going to sing a song,
Nimekombolewa na Yesu,
Redeemed, I am happy to sing it.
na tutaondoka hapa meza kuu yote,
And then all the distinguished visitors who are seated on the high table
tutakwenda mbele pale
will go to the front of the building,
ya jengo na maaskofu wote wa majimbo,
including all our district superintendents,
maaskofu wa majimbo ya kanda ya kusini, kusini mashariki, kaskazini, mashariki kaskazini, amini mashariki kusini na mashariki kaskazini, kwa upande wangu wa kushoto wa jengo
The bishops from those areas which the Archbishop has mentioned will be on the left,
na kanda ya kati,
including the central zone,
na maaskofu wale wengine wa kanda zilizobaki mtakuwa kulia kwangu upande wa jengo, mtatawanyika mpaka mwisho wa jengo.
and the other bishops from the other parts will also be on his right and will disperse throughout the building.
Mimi na meza hii tutasimama mbele ya jengo,
I and my table will be standing in front of the building,
wakiwemo pia Jim Lion na Rob Catalin
including Brother Jim and Rob
na Askofu Kindron
and Bishop Kindron,
kuwakilisha partners wetu wote.
who will be representing all our partners.
Na hapo tutafanya dua
When we get there, we will say a word of prayer.
na kisha tutaomba,
Then we are going to talk to God.
na waziri mkuu atakata utepe kuzindua jengo letu.
And our Honorable Prime Minister will then cut the tape indicating the building has been opened.
Kwa hiyo sasa tuimbe wimbo Tumekombolewa au wimbo wote ambao umeuandaa, mnaweza kuutumia huo. Karibuni sana kwa tendo hilo. Naomba sasa tusimame.
Let's all stand now as we sing the song.
Na mtazamaji wa NY TV, tukio linaloendelea sasa hivi ni kwenda kukata utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi jengo hili la makao ya Tanzania Assemblies of God. Tukio hili ambalo linafanyika na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye akiwa ameongozana na viongozi wengine akiwepo Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson kwa ajili ya tukio hili muhimu sana la baraka ambalo linaendelea hapa jijini Dodoma.
Mpaka mwisho.
Unayemsikia sasa hivi ni
Sasa ni
la Tanzania Assemblies.
Mkuu Dr. Magnus Mwiche apate kuomba tunapoanza kuweka wakfu ya makao makuu ya kanisa letu ambayo pia ita house Africa Continental Theological Seminary. Karibu makamu askofu mkuu.
I'm now going to ask the Assistant Bishop to say a word of prayer before the official opening of the building, which will be the headquarters of the National Church, but also which will house the ACTS.
Naomba tuombe.
Let us pray together.
Baba Mungu wa milele,
Holy Father, eternal God,
tumesimama kwenye jengo hili siku ya leo
we are standing before this.
tunapokwenda kuweka wakfu na kusihi Mungu wa milele,
I pray, O eternal God,
jengo hili likawe baraka kwa Afrika
that this building will be a blessing for Africa
na pia liwe baraka kwa Pentekoste wote ulimwenguni.
and will be a blessing for all the Pentecostal people in the world.
Tunakushukuru Bwana wakati huu katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu,
We thank you now, O Lord, in the name of the Lord Jesus Christ.
na wote tuseme amen.
Let's all say Amen.
Sasa tutakwenda kufanya dua
Now we are going to continue doing our supplications
ya kuweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
of dedicating this house of God.
Mimi nitaongoza dua
I will lead the supplications.
na wote mtaitikia kwa sauti makao makuu hii.
We are dedicating this headquarters.
Hivyo ndivyo mtakavyoitikia.
That is how we will respond.
Haya sasa, watu wote,
Ready? This headquarters.
watu wote,
We are dedicating this headquarters.
jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
The stone that the builders rejected.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia kutoka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaliweka wakfu, e Bwana, jengo hili la makao makuu ya TAG litakalo jumuisha chuo chetu cha ACTS hapa Dodoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii kwa ajili ya kutekeleza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuvuna ulimwengu, kwa ajili ya kutimiza dira ya maendeleo ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Tunaiweka wakfu jengo hili.
Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii, e Bwana, kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya e Bwana, Kwa ajili ya kuhudumia na kuwa watumishi katika nyumba ya Mungu, kufunza, kulea vipawa na karama na huduma nyingine kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, na wanafunzi watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu.
Tunaiweka wakfu makao makuu hii.
Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii.
Tunaiweka wakfu makao makuu hii.
Ee Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, na kuwaombea kwa imani wale watakaotumika na kuhudumu hapa na siku zote zijazo za makao makuu hii ya TAG na chuo cha ACTS. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii.
Tunaiweka wakfu makao makuu hii.
Ee Bwana, kwa ajili ya kuongoza na kuratibu huduma na juhudi mbalimbali za kuliletea kanisa maendeleo na kuujenga ufalme wa Mungu kitaifa na kimataifa, na kuifanya sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Na sasa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
And now, in the name of the Father and the Son and God the Holy Spirit,
tunaiweka wakfu makao makuu hii na chuo cha ACTS
we dedicate this headquarters and the Acts College
kwa utukufu wa Mungu Baba
to the glory of God the Father and His kingdom.
na ufalme wake. Tuombe.
Let's pray.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Father of our Lord Jesus Christ,
jina lako likae katika nyumba hii,
may your name be installed upon this building.
utukufu wako ujae katika makao makuu hii.
May your glory be filled in this national headquarters.
Uwe Bwana na mfalme wa makao makuu na chuo hiki cha ACTS.
Be the Lord and King of the national headquarters and Acts.
Hekima yako itawale katika nyumba hii,
May your wisdom prevail and rule in this building.
busara, maarifa na ufahamu
Knowledge and understanding
vitawale katika kazi zote za nyumba hii.
be in charge of everything that is done in this building.
Lifanye kanisa la Tanzania Assemblies of God
Do help the TAG Church
kuwa baraka kwa taifa la Tanzania,
to be a blessing to the nation of Tanzania,
kuwa baraka kwa bara la Afrika
to be a blessing to the continent of Africa,
na kuwa baraka kwa dunia yote.
and to be a blessing to the entire world.
Na sasa tunaliweka jengo hili wakfu kwako,
And now, Lord, we dedicate this building to you,
kuwa mtumishi mikononi mwako,
to be a servant in your hands,
kuwa mtendaji wa maono yako,
to execute the vision
katika jina la Yesu lipitalo majina yote.
in the name of the Lord, which is above all names.
Amen. Na sasa kwa dua hii,
And now, after these words of supplication,
kwa mamlaka niliyo nayo
by the authority invested in me
kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God,
as the Archbishop of this very good church of the TAG,
na kwa mamlaka niliyo nayo
and by the authority
kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
given to me as a servant of the gospel of Jesus Christ,
natangaza kuwa nyumba hii ya makao makuu na chuo cha ACTS
I now pronounce that this building housing the national headquarters and the Acts College
imewekwa wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen.
is hereby dedicated to the Lord in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Wimbo. Karibu.
Wa jengo hili pia kwaya ya Arts kusifu kuonyesha wazi ya kwamba ile furaha waliokuwa wakisubiri kwa muda mrefu wa uzinduzi wa jengo hili basi ndio imemalizika.
Wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine. Karibu.
Kabisa kwa ajili ya kuvuta
Na mtazamaji, ni tukio tayari sasa kwa ajili ya kwenda kuzindua rasmi na kuweka wakfu kwa jengo hili la makao makuu ya Tanzania Assemblies of God hapa jijini Dodoma. Na tukio hili linafanywa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim.
Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, 12 of August 2022. Na Mheshimiwa Majaliwa anafurahi kabisa na mikono viongozi.
Na mtazamaji, ni tukio la baraka sana ambalo limefanyika hapa katika makao makuu tayari, ambayo tayari yamekwisha kuwekwa wakfu na kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tukio hili limefanywa na ni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anaongozwa na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Tayari sasa ni kukata utepe kwa ajili ya kuweka wakfu jengo hili la makao makuu ya Tanzania. Tayari sasa ni kwenda sasa kwenye kibao hiki kwa ajili ya kuzindua na kuweka wakfu jengo hili. Tayari anayeonekana hapa ni Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Askofu Mkuu akiwa amefuatana pia na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, tayari kwa ajili ya kuweka wakfu kwa jengo hili hapa la makao makuu ya Tanzania Assemblies of God. Ni tukio la baraka mtazamaji, ambalo linaendelea hapa Dodoma. Kama ambavyo tunajua makao makuu hapo awali yalikuwa kule jijini Dar es Salaam, lakini sasa rasmi yamehamia hapa na leo tumezindua rasmi jengo hili hapa jijini Dodoma, tayari likiwa ni jengo zuri na la kisasa kabisa lenye viwango vyote vinavyotakiwa. Jengo hili ambalo limegharimu zaidi ya bilioni Tanzania likiwa tayari limekwisha kuzinduliwa na tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya Mungu. Ni utepe na Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa amefuatana pamoja na uongozi wote wa kitaifa akiwepo makamu askofu pamoja na katibu mkuu na viongozi wengine kwa ajili ya kwenda kuweka wakfu na kuzindua rasmi. Kukata utepe ni ishara tayari kwamba jengo hili limekwisha kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hii ni NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio. Barikiwa sana na endelea kufurahia tukio hili ambalo linaendelea hapa jijini Dodoma. Pamoja na viongozi wetu wa kitaifa wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God akiongozwa na Askofu Dr. Barnabas Mtokambali wakiwa wanaingia ndani ya jengo hili kuweza kuona umaarufu uliotumika pia na ufanisi mkubwa uliotumika katika kulijenga jengo hili la kisasa kabisa ulioendelea hapa.